Ni kweli kabisa, vijana wengi tunakosea kupata mwenzi bora kutoka kwa Bwana aliye hai kwa sababu moja. Yako makosa kama 12, lakini niseme moja. Moja, tunakosea kwa sababu mapenzi sio swala la kuliamsha. Unapoliamsha kabla ya wakati wake itakugharimu sana na utapata mwenzi kutoka kwa Bwana. Lakini pili, mapenzi au mume bora au mke bora kutoka kwa Bwana huwezi kumpata endapo utamwekea Mungu masharti magumu au vigezo. Kwa hiyo tunakosea vijana kwa sababu ya kuweka vigezo vingi sana. Mweupe, aliyesoma, anayeongea Kiingereza. Namba tatu, hatuwapi nafasi nzuri ya kutosha watumishi wa Mungu wali hai. Kwa hivyo tunakuwa na mambo mengi, tunajua mengi kwenye mitandao, ni jambo zuri, tunajifunza vingi, tunasoma vitabu vingi vya mahusiano, ni swala. Lakini watumishi wa Mungu wana nafasi nzuri ya kutosha. Kosa jingine ambalo vijana tunakosea tusiweze kupata wenzi bora kutoka kwa Bwana, tunasema ni kushiriki tendo la ndoa kabla ya wakati wake. Kumbuka, utakaposhiriki itakugharimu kwa sababu unakuwa umetoka nje ya mstari.